بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Rajab mwaka wa 1445, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuendelea kulizungumzia tukio la al-Isra wal Mi'raj. Lakini kabla sijaanza kuzungumzia qissatul Isra wal Mi'raj, napenda nitoe tambii kuwa sisi hatuzungumzii hapa kisa cha Isra wal Mi'raj kwa sababu sasa hivi tuko katika mwezi wa Rajab. Imesudufiana tu kuumwingia mwezi wa Rajab na sisi tuendelea na kusoma sira mwaka mzima. Kwa hiyo sije mtu akaja akafikiria kuwa tuzungumzia hapa Isra al-Mi'raj kwa sababu ilitokea wakati wa mwezi wa Rajab. La, mara nyingi tutanabaisha kuwa tukio la Isra al-Mi'raj halijulikani limetokea mwezi gani wala tarehe ngapi. Limetokea kweli, halina shaka ndani yake, lakini ni tarehe ngapi haikusajiliwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akiwaambia masahaba kuwa mimi safari yangu ilikuwa tarehe fulani. Kwa sije mtu akachanganyikiwa hapa akisikia tarehe tumeitaja ni mwezi wa Rajab akaona labda tulizungumzia tukio hili kwa sababu limetokea mwezi wa Rajab. Limeingiana tu na tutaendelea kulizungumzia hili utakwisha mwezi wa Rajab pengine, sababu tuna darasa moja kwa wiki. Pengine kwenye Shaaban tuendelee kulizungumzia tukio hili, sababu matukio ni mengi yaliyotokea katika safari Isra na Mi'raj, na darasa za sira zaendelea mwezi wa Ramadhani baada dhuhuri kila siku, kisha Ramadhani endelea tena. Na safari hii tumezungumzia kuwa baada ya kumaliza kuizungumzia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zile darasa za mwanzo mwanzo mpaka mwisho, safari hii tukasema tutazungumza kwa undani sana, kwa hiyo itakwenda sana muda mrefu, lakini wacha tumjue mtume wetu nani sallallahu alaihi wasallam. Usiwazungumza Muislamu nasikia watu wasema nasikia, soma uwe na uhakika na kile unachokisema. Hiyo ilikuwa ni tambia, isije watu wakachanganyikiwa wakafikiria sisi tufanya mambo ya kikhurafi khurafi. Makhurafi na mambo yao hayatuhusu, na watu wa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo yao yafungamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama yale mtakaowaona wakiyafanya makhurafi tarehe 27 mwezi huu, au ule ni umwehu tu wa utunga wao, ule umwehu, basi umwehu wao acheni wao. Lakini katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hamna kusherehekea tarehe 27 wala 22. Wallahu musta'an. Qissatu al-Isra wal Mi'raj. Taanza kueleza kisa cha al-Isra wal Mi'raj. Qissatu al-Isra wal Mi'raj رواها الشيخان في صحيحيهما كما رواها غيرهما من أئمة الحديث وعلماء السير. Kisa cha al-Isra wal Mi'raj wamekipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim Kadhalika maimamu wengine wa hadithi na wanawavyuoni wa sira. Na biidhnillahi taala tutazungumzia kwa undani kabisa kuhusu hiki kisa na matukio ya ajabu aliyoyaona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Safari hii imeanza kwa namna hii. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala inna Malik ibn Sa'sa'a radhiyallahu anhu qala, kwa sahaba apokea kutoka kwa sahaba, anna nabiy Allah sallallahu alayhi wasallam حدثهم عن ليلة أسري به. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaeleza masahaba kuhusu ule usiku aliyochukuliwa katika hii safari ya ajabu. Qala sallallahu alaihi wasallam bainama ana fil hatimi وربما قال في الحجر. Asema nilikuwa katika Hijr. Hijr ni ile sehemu ya mbele ya Al-Kaaba, nilikuwa pale muttaji'an, nikiwa nimejinyosha katika sehemu kama ile. Na hapa kuna riwaya mbalimbali. Kuna riwaya yasema bainama ana inda albaiti, nilikuwa katika Al-Kaaba pale. Na kuna riwaya asema Mtume sallallahu alaihi wasallam furija an saqfi baiti wa ana bimakkah, sakafu ya nyumba yangu ilifunguliwa na mimi niko wapi? Niko Makka. Sasa alikuwa wapi? Riwaya yasema alikuwa Hijr, riwaya yasema alikuwa karibu na Al-Kaaba, riwaya nyingine yasema Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe ndikuwa nyumbani. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala akakusanya baina hizi riwaya wala hazina mgongano wote. Akasema والجمع بين هذه الأقوال أنه نام في بيت أم هاني. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilala katika nyumba ya Ummu Hani, wa baituha inda shi'bi Abi Talib, na nyumba yake Ummu Hani ilikuwa katika Shi'b Abi Talib, kule ambako Banu Hashim walitengwa na Makuraish. Fafurija saqfu baitihi, ikafunguliwa sakafu ya nyumba yake. Taib, tumesema ni nyumba ya Ummu Hani, mbona hapa asema nyumba yake? Asema wa adhafa albayta ilayhi likaunihi kana yaskunuhu, na akainasibisha ile nyumba kwa nafsi yake kwa sababu alikuwa akiishi hapo. Fanazala minhu almalak, hapo ndio akashukiwa na malaika, yani Jibril. Asema al-Hafidh fa akhrajahu min albayti ila almasjidi fakana bihi muttaji'an, yule malaika akamtoa nyumbani akampeleka kwenye Hijr, yani kwenye masjid ya al-Kaaba. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam amejinyosha, maana amebebwa mpaka pale. Wabihi atharu nuasin, na alikuwa ana athari ya kama usingizi. Thumma akhrajahu al-malik, afwan al-malaku, asema thumma akhrajahu al-malaku ila al-masjid fa arkabahu al-buraq, kisha akaamka hapo akamtoa pale msikitini akampandisha juu ya al-buraq. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nyumbani pale, ndio akajiwa na malaika. Kuna jambo likafanyika pale tutalieleza. Kisha akatolewa akapelekwa kwenye al-Kaaba, kwenye Hijr. Kisha pale ndio akaamka vizuri kabisa, kisha akapandishwa juu ya Buraq, safari ikaanza. Qala idh atani atin faqadda, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nilipokuwa nimejinyosha hivi akanijia mwenye kuja, wa huwa Jibril alayhi salam. Jibril akaja pale, faqadda, akanipasua katikati ya mbavu zangu.
Akaufungua mwili wangu. Qala wa sami'tuhu yaqulu, sahaba sema nikamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fashaqqa baina hadhihi ila hadhihi, akapasua kuanzia hapa mpaka hapa, yani amaanisha kuanzia pale panapokuwa na tundu ya chini ya shingo pale kunapoanza mbavu pale juu, akapasuliwa mpaka chini ya utumbo wake, mpaka chini ya kitovu, akafunguliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala min thughrati nahrihi ila shi'ratihi, bimaana kutoka katika hii tundu ya hapa ya chini ya shingo hapa akapasuliwa mpaka chini ya tumbo lake pale baada ya kitovu. Fastakhraja qalbi, asema yule malaika yani Jibril, akautoa moyo wangu, akautoa moyo wangu. Thumma utitu bitastin min dhahabin, kisha kikaletwa chombo. Tast ni kile chombo kinachotiwa maji kama beseni vile, lakini la dhahabu. Ibn Hajar aeleza kuwa kwa nini limeletwa la dhahabu, si la fedha wala si la chochote. Asema khussa dhahab likaunihi aghla anwa'i al-awani al-hissiyya wa asfaha, sababu ndiyo chombo kilichokuwa ghali na kilichokuwa safi kabisa. Dhahabu ina mambo ambayo hayapatikani katika maadini mengine. Minha annahu min awani aljanna, ni katika vyombo vya peponi. Wa minha annahu la ta'kuluhu an-nar, hata ukiitia dhahabu kwenye moto haiishi, itayayuka, itarudi tena kuganda, haiendi na moto ikawa majivu. Wala turab, wala mchanga, bimaana dhahabu ukiitia kwenye mchanga haifanyi kutu, itabakia vile vile. ومنها أنه أثقل الجواهر فناسب ثقل الوحي. Sababu nyingine pia ndiyo maadini yaliyo mazito kabisa, kwa hivyo ikanasibiana na uzito wa wahi, kaletwa kile chombo cha dhahabu. Bitastin min dhahabin mamlu'atin imanan, imejazwa ndani yake imani. Faghasala qalbi, yule malaika akauosha moyo wangu. Thumma hushiya, kisha akaumimina ile imani katika ule moyo. Thumma uida, kisha nkarejeshia ule moyo, akamrudisha vile alivyokuwa alayhi salatu wassalam. Thumma utitu bidabbatin duna albaghli wa fawqa alhimari abyad, kisha nikaletewa mnyama. Yule mnyama ukubwa wake ni chini ya bighali, chini ya nyumbu, yani hamzidi nyumbu. Na nyumbu ni mnyama anayezaliwa baina ya farasi na punda. Kwa ukubwa wake ni chini ya nyumbu, lakini mkubwa wa punda kidogo. Abyad, alikuwa mweupe. Mpokezi wa hadithi faqalahu aljarud huwa alburaq ya Aba Hamza, je, huyu ndiye yule Buraq ewe Aba Hamza? Amuuliza Anas. Qala Anas na'am, ndiyo huyo huyo mnyama alburaq. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yadha'u khatwahu 'inda aqsa tarfihi, khatwa yake akitembea aweka kwato zake pale mwisho anapoona. Kwa hivyo alikuwa aenda mbio sana, pale mwisho anapoona ndiko anakuweka kwato zake. Wakana musrajan muljaman, wakana musrajan bimaana katika maungo yake alikuwa amewekwa kile kinachowekwa juu ya farasi au yule mnyama anayepandwa kama kiti kile. Tena muljaman, alikuwa na lijam, Kama vile farasi anavyofungwa, huwekwa chuma katika mdomo wake au mbao, kisha ikafungwa na kamba, ikawa tayari ashatengenezwa namna hiyo. Falamma arada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yarkabahu istas'aba alayhi. Wakati mwingine kama farasi kwa mfano, mtu akitaka kumpanda akiwa hataki kupandwa hufanya haraka kwa hataki kupandwa. Sasa huyu Buraq akawa hataki mwanzo kupandwa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofanya zile haraka, faqala lahu Jibril alayhi salam, abi Muhammadin taf'alu hadha? Katika watu wote wewe wamfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mambo haya, yani vitu kwa hivyo wataka kumfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fama rakibaka ahadun akramu ala Allah minhu, wallahi hajakupanda wewe mtukufu mbele ya Allah kama huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Buraq alikuwa ni mnyama ambaye walimpanda mitume waliopita. Maana yule mnyama alikuwa akipandwa na mitume waliopita. Jibril alipomwambia haya maneno, qala Mtume sallallahu alaihi wasallam asema farfadda araqan, yule mnyama akaanza kutokwa na jasho aliposikia yale maneno aliyoambiwa na Jibril. Qala farakibtu ay alburaq, nikampanda yule mnyama. Thumma ataitu bait almaqdis, nikaletwa mwanzo katika Baitul Maqdis, Masjid al-Aqsa. Farabattuhu bilhalqati allati yarbitu biha al-anbiya, nikamfunga katika kile chuma ambacho kimewekwa, sababu kulikuwa na vyuma vyawekwa wakati hufunga yule mnyama pale. Pale sehemu walikuwa mitume wote waliopita wakifunga, nikamfunga pale. Thumma dakhaltu almasjida fasallaitu fihi rak'atayn, kisha nikaingia msikitini nikaswali rakaa mbili. Thumma kharajtu, kisha nikatoka. Hii ni safari ya kutoka Makka kwenda Masjid al-Aqsa. Sasa kuna matukio ambayo yametokea, inshallah tutaanza kueleza tukio moja jingine mpaka tumalize inshallah taala yale mambo aliyoyaona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake hii. Raa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'd al-mashahid wa huwa fi tariqihi ila Bait al-Maqdis. Mwanzo tuzungumzia safari yake kutoka Makka kuelekea Baitul Maqdis. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mambo ameyaona pale. Hatujazungumzia akiwa yuenda juu. Hapa hapa akiwa bado aanza kuanzia Makka kwenda Baitul Maqdis. Kuna mambo ameyaona. Minha, miongoni mwa mambo hayo aliyoyaona Mtume sallallahu alaihi wasallam, rawa al-Imam Malik fi al-Muwatta عن يحيى بن سعيد أنه قال أسري برسول الله صلى الله عليه وسلم فرأى عفريتا من الجن يطلبه بشعلة من نار. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa katika safari yake al-Isra. Na tukizungumza al-Isra maana yake ni safari ya kutoka Makka kwenda Baitul Maqdis. Wal Mi'raj ndio safari ya kutoka Baitul Maqdis kwenda kwa nani? Kwa Allah juu. Sasa hivi yuko katika safari ya Isra. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona Ifrit, gwiji katika magwiji wa majini, muovu, amfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam huku ameshika moto ataka kumchoma nao. Kullama iltafata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raahu, kila akitizama Mtume sallallahu alaihi wasallam amuona yuamfuata. فقال له جبريل أفلا أعلمك كلمات تقولهن إذا قلتهن طفئت شعلته وخر لفيه. Kamwambia Jibril, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, nisikufundishe maneno ukiyasema maneno hayo ule moto wake utazima, kisha yule sheitani yule ataanguka na uso wake adunde na mdomo wake chini.
Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bala, Mtume sallallahu akamwambia ndio nifundishe. Faqala Jibril, Jibril akamfundisha yale maneno maarufu ya kutaka ulinzi wa Allah kutokamana na shetani, akasema faqul a'udhu biwajhi Allahi al-karim wa bikalimati Allahi at-tammat allati la yujawizuhunna barrun wala fajir min sharri ma yanzilu min as-samaa wa sharri ma ya'ruju fiha wa sharri ma dhara'a fil ardi wa sharri ma yakhruju fiha wa min fitani al-layli wan-nahar wa min tawariqi al-layli wan-nahar illa tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman. Hii dua maarufu. Aliposema hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule shetani ule moto wake ukazima, akaporomoka. Safari iendelea. Waraa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ad-Dajjal, na Mtume sallallahu alaihi wasallam njiani pia akamuona ad-Dajjal. روى الإمام أحمد في مسنده بسند صحيح عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: أسري بالنبي صلى الله عليه وسلم إلى بيت المقدس ثم جاء من ليلته. Ibn Abbas asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda safari Isra usiku ule ule akarudi. Fahaddathahum bimasirihi faqal, akawaelezea safari yake masahaba wake, akawaambia katika yale aliyowaambia, waraa ad-dajjal fi suratihi ru'ya ainin, akamuona Dajjal katika sura yake kwa macho yake. Bimaana huyu Dajjal yupo mali gani? Allahu a'lam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona. Fasuila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an ad-dajjal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa kuhusu huyu Dajjal, akawaambia raaituhu failamaniyan, nimemuona ana mwili na mwili mkubwa, aqmara hijanan, mweupe hivi. Aqmara ni kama rangi ya mwezi, mweupe. Hijanan maana yake pia ni weupe. Ihda ainaihi qa'imatun ka'annaha kawkabun durri, moja katika macho yake mawili lipo kama nyota lang'aa na lingine chongo. Kaanna sha'ra ra'sihi aghsanu shajaratin, nywele za kichwa chake ni kama vitagaa vya mti. Na kuna sifa nyingi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemweleza Dajjal katika hadithi nyingine. Ashahid ni kuwa alimuona Dajjal katika ule usiku wa Isra na Mi'raaj. Ili jambo la ngapi tumtaje? La pili. La tatu katika yale aliyoyaona, pengine tutataja manne peke yake kwa leo, kisha tuendeleze kwa mbele. روى البيهقي في دلائله عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال في حديث الإسراء: وسار رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا هو بعجوز على جانب الطريق. Mtume صلى الله عليه وسلم katika safari yake hii akiwa aelekea Baitul Maqdis, alimkuta mwanamke ajuza kinyanya amekaa ubavuni mwa njia. وفي رواية قال صلى الله عليه وسلم: إذا أنا بامرأة حاسرة عن ذراعيها, nimemuona njiani mwanamke kinyanya, dhiraa zake hizi ziko wazi hakujifunika. Wa alaiha min kulli zinatin khalaqaha Allah, amevaa kila aina ya mapambo, vaa mapambo, amekaa kando. Faqalat ya Muhammad anzirni as'aluka, akaniambia ewe Muhammad, subiri nitaka kukuuliza kitu. Falam altafit ilaiha, mimi sikumtizama kwa ile hali alikuwa nao, sikumtizama. Walam aqum alaiha, wala sikusimama. Faqala sallallahu alaihi wasallam, ma hadhihi ya Jibril? Mtume sallallahu alaihi wasallam amuuliza Jibril, huyu nani huyu mwanamke? Qala sir ya Muhammad, amwambia twende ewe Muhammad, tuendelee. Fasara ma shaa Allahu an yasir, Kaenda kile alichojalia Allah kwenda katika mwendo. Fa idha shay'un yad'uhu mutanahiyan 'an at-tariqi, mara asikia kitu cha mwita, sauti ya mwita upande wa njia. Yaqulu halumma ya Muhammad, njoo huko e Muhammad. Faqala lahu Jibril sir ya Muhammad, endelea kwenda, usimwangalie, nenda. Fasara ma sha Allah wa yasir hatta intaha ila Bait al-Maqdis, kaenda mpaka kafika Bait al-Maqdis. Thumma qala lahu Jibril, na hivi ndivyo alivyokuwa Jibril katika hii safari, akiona jambo amuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, amuuliza Jibril nini ile, amfasiria maana yake nini. Jibril akamwambia amma al-ajuzu allati ra'aita ala janib at-tariq, yule nyanya uliyemuona pale njiani pale, falam yabqa min ad-dunya illa ma baqiya min umri tilka al-ajuz, haikubakia katika dunia isipokuwa kiasi cha umri uliobakia wa yule nyanya. Yani bimaana dunia imekaribia kuisha, wakati wake imekaribia kuondoka. Wa amma alladhi arada an tamila ilayhi, ama ile sauti ulisikia yule bwana akwambia njoo kwangu huku, akuita, fadhalika aduu Allah Iblis arada an tamila ilayhi, yule ni adui wa Allah Iblis alikuwa yukuita, atakaumili kwake. Kwa hili ni jambo la tatu katika mambo ya ajabu aliyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jingine katika matukio aliyopata Mtume sallallahu alaihi wasallam njiani, wajada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi tariqihi ila Bait al-Maqdis riha qabri mashitat ibnati Fir'aun, alihisi harufu nzuri sana njiani. Kumbe ni harufu ya mwanamke aliyekuwa akiwachana au akimchana binti yake Fir'aun. فقد روى الإمام أحمد في مسنده وابن حبان في صحيحه بسند حسن عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لما كانت الليلة التي أسري بي فيها. Mtume صلى الله عليه وسلم asema ulipokuwa ule usiku ambao nilikwenda safari ya Isra, atat alayya raihatun tayyiba, njiani nikahisi harufu nzuri sana. Faqultu ya Jibril, ma hadhihi ar-raihatu at-tayyiba, nikamwambia Jibril, ewe Jibril, hii harufu nzuri hii ni harufu ya nini? Qala hadhihi raihatu mashitat ibnati Fir'aun wa auladiha, akamwambia hii ni harufu inayotoka katika kaburi la yule mwanamke aliyekuwa shughuli yake ni kumchana binti yake Firaun, yeye na watoto wake pamoja. Qultu wama sha'nuha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, na habari yake iko vipi, ilikuwaje? Qala baina hiya tamshutu ibnata Fir'auna dhata yawmin, siku moja huu mwanamke alikuwa akimchana binti yake Firaun. Idh saqatat almidra min yadiha, kuna chombo cha kuzuia zile nywele au kuchana, si kichana, chatumika katika kuchana zile nywele, kikaanguka. Kama tuseme useme pini ya nywele ikaanguka mfano. Faqalat bismillah, ikamtoka yule mwanamke akasema bismillah kwa kule kuanguka kile chombo. Faqalat laha ibnatu Fir'aun, abi, wamkusudia babangu, yani wasema kwa jina la babangu. Qalat la walakin rabbi wa rabbu abiki Allah, lakini Mola wangu mimi na Mola wa babako wewe ni Allah aliyetuumba sote. Binti bwana ataka babake pia aitwe ni Mungu. Qalat ukhbiruhu bidhalika, yule binti akaanza kumtisha yule mama kama mimi nitamwambia babangu wewe umesema hivyo. Qalat na'am. Yule mama kwa thika na imani yake na yaqini akamwambia ndio, mwambie. Fa akhbarathu fada'aha, Firaun akapewa habari akamwita, njoo. Faqala ya fulana Wa inna laki rabban ghairi, ewe fulana, wewe mwanamke, wewe una mola mlezi mwingine asiyekuwa mimi. Firaun hana adabu, yaweza kuwa huyu mama mzee kuliko yeye, kisha amwambie una mola mwingine, na anamuona akimzaa, anamuona akizaliwa, na akamuuliza wewe una Mungu mwingine? Asiwe nakuona unzaliwa, una baba na mama bwana, wajiita kuwa ni mola mlezi wa watu bwana. Sasa ikiwa wewe mola mlezi wa watu, na nani kamuumba babako? Nani kamuumba mamako kabla hujazaliwa? Babu yako. Liko ni jitu lina kibri sana. Wewe una mola mlezi asiyekuwa mimi? Faqalat na'am, rabbi wa rabbuka Allah, ndiyo mola wangu mlezi na wako wewe Firaun ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fa amara binuqratin min nuhasin fa uhmiyat. Firaun akaamrisha chombo kikubwa kinachotumika kuchemsha maji, kisha kikatiwa moto chini, kachemshwa kisawasawa. Thumma umira biha an tulqa hiya wa auladuha fiha, kisha akaamrisha yeye kama wametia mafuta ya moto, maji ya moto, lakini watupwe pale ndani, yeye na watoto wake. Qalat lahu inna li alayka haja, yule mama akamwambia sawa, hukumu hiyo uliotuhukumia sawa, lakini mimi kuna jambo nalihitajia kwako. Qala wama hajatuki? Firaun anamwambia kwani wataka nini wewe? Kitu gani wataka? Qalat uhibbu an tajma'a 'idhami wa 'idhama waladi fi thawbin wahidin watadfinna, na kuomba ukishatumaliza mifupa yangu na ya watoto wangu yakusanye pamoja katika nguo moja kisha utuzike. Qala dhaka laki alaina, sawa tafanya hivyo, kishakumaliza tutakuzika pamoja na mifupa ya watoto wako. Qala fa amara bi auladiha faulqu baina yadayha. Jibril asema Firaun alivyomuovu mwanzo akaamrisha watoto wake watiwe mmoja baada ya mwingine mbele ya macho yake yule mama, pengine labda atarudi nyuma, akawa atumbukizwa mtoto mmoja mmoja, yuamuona mtoto wake yule yuafa mpaka yuafa, atiwe mwingine, wahidan wahidan, mmoja mmoja, ila an intaha ila sabiyin laha murda, mpaka kukabakia mtoto mchanga mmoja bado yuanyonya, mtoto mchanga. Kaannaha taqa'asat min ajlihi, yule mama ni kama ataka kurudi nyuma kumuogopea yule mtoto mchanga. Allah subhanahu wa ta'ala akamjaalia yule mtoto mchanga azungumze. Qala ya umma iqtahimi, ewe mama ingia, fa inna adhab ad-dunya ahwanu min adhab al-akhirah, adhabu ya dunia ni sahali ukipima na adhabu ya akhirah. Faqtahamat, yule mama akaingia na yule mtoto wake wote wakafa. Firaun akakusanya ile mifupa yao ikazikwa pamoja, bimaana akaamrisha ikakusanywa ikazikwa pamoja. Asa ikawa yatoa hiyo harufu nzuri mpaka zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apita ahisi harufu nzuri, aelezewa hiki kisa. Ibn Abbas asema takallama arba'atun, yani fi al-mahdi arba'atun wa hum sighar, kuna watoto wanne wamezungumza wakiwa wadogo, na si hao peke yake, wako wengine lakini wametajwa katika nusus mbalimbali, lakini hawa miongoni mwao mmoja wao akataja ibnu mashitat ibnati Firaun, mtoto wa kiume wa yule mama aliyekuwa akimchana binti yake Firaun. Washahidu Yusufa, na yule aliyemshuhudia Yusuf. Wasahibu Juraij, kisa cha Juraij tuliwahi kueleza hapa nyuma. Wa Isa ibn Maryam alayhi salam. Kadhalika ukisoma katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja wale waliozungumza wakiwa wachanga, kama yule mama alikuwa akimnyonyesha mtoto wake, akapita yule jabbar min aljababira, yule mama akasema natamani mtoto wangu awe kama yule. Yule mtoto akawacha kunyonya, akamwambia Allah usinijalie niwe kama yule. Mara akapita kijakazi, aambiwa amezini, apigwa, ambiwa ameiba, apigwa. Yule mama asema ya Rabbi usimjalie mtoto wangu kuwa kama yule. Akasema ya Rabbi nijalie niwe kama yule.
Yule mama akashtuka sana. Yule ninamuona hivi nikwambia hivi. Yule asema yule wa kwanza alikuwa ni jabbar, dhalim, mtu muovu. Mimi nikamuomba Allah nisiwe kama yeye. Na yule mwingine wamwambia ameiba, hakuiba, wamdhulumu. Wamwambia amezini, hakuzini, wamdhulumu. Kwa yule ni madhuluma, nikamwomba Allah nijalie kama yeye. Alhasil, zimethubutu hizo hadithi. Kuna kitu tunataka kusema kuwa kuna matapeli leo watokea wasema fulani yule anazungumza akiwa mtoto mchanga. Ukimsikia mtu akwambia kuna mtu leo anazungumza akiwa mtoto mchanga, mrongo. Hata usifikirie mara mbili, kadhab. Kwa mtaletiwa kina Sheikh Sharifu kibao hapo kwa ajili ya michango. Jamaa matapeli wale waleta huyu Sheikh Sharifu bwana anazungumza akiwa mdogo, kisha amleta chajidai pia chazungumza, kumbe nkitapeli kama matapeli wenzake. Baba tapeli na mtoto tapeli, mwongo kabisa. Waliozungumza wakiwa wachanga washatajwa hapa katika nusus za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waje kutuambia leo tazungumza akiwa mtoto mchanga, waongo kabisa. Mara kuwa mkubwa akipelekwa shule mkia reki, everyday eat eggs. Huyo huyo alitolewa ati ana elimu, ati anzaliwa ana elimu. Wakati na mimi nazungumza haya, najua kuna wapumbavu katika mitandao wakisikia maneno kama wataanza kutukana, kwani haiwezekani? Wacheni ujinga. Kuna ujinga mwingine wa kupita mipaka. Allah subhanahu wa ta'ala asema wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Hakuna mtu azaliwe yuwajua bwana. Situletee uongo. Haya, huyo mnayemzungumzia atoka vipi katika hii aya? Eti anzaliwa yuwajua, si akaja hapa msikiti Sakina bwana, akapewa na nini na yeye pia azungumza na nini. Nakumbuka vizuri sisi tukiwa watoto tuwapelekwa pale msikitini, ambapo yule ndo Sheikh Sharifu anazungumza akiwa mdogo, wakiona kile kitoto na acha ijulia ile. Aulizwa bwana kwenye hadhara ya watu hapa, vipi hukumu ya maulidi? Yafaa maulidi. Basi makhurafa kuruka hiyo, hata Sheikh Sharifu pia yeye mpumbavu kama nyinyi mnaomsadikisha. Ye mjinga na nyinyi wajinga kama yeye, mkamfuata. Yani watu walikuwa zamani wadanganyika. Hebu mleteni leo, hata makhurafi sidhani kama watamkubali. Mimi nazaliwa najua. Wewe sifanye tuonekana wajinga kweli kweli sisi kwa ajili yako wewe. Yuwapi sasa hivi? Yuwapi? Aende akafanya fath kule Quds. Yani watu mambo ya kijinga kijinga waamini. Wategwa wakategeka. Kisha na huyo baba akaja pale anza kueleza visa, huyu mtoto bwana, mtoto wa ajabu sana. Ha? Kaka we, mtoto wa ajabu kabisa. Sasa tutataka kufika kufanya dawa kule, kwa hivyo mchango jamaa. Tachangishwa nyinyi mpaka mkome. Hata ile 50 yako ulikuwa unaenda kupanda matatu utaitoa. Kisha utatembea kwa mguu, unaona kuja fi sabilillah, kumbe untapeliwa. Walikuwa wakifanya hivyo. Kwa msije mkadanganywa tena, tosha. Sasa huko mitandaoni kule pigeni, mtu yoyote akatetea jambo kama hili umujue ni mjinga, mjinga wa kupita mipaka. Yani wewe wakubali kuwa kuna mtoto anzaliwa ati wajua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairu khalqillah, Allah subhanahu wa ta'ala amwambia wawajadaka dhallan fahada. Amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa'allamaka ma lam takun ta'lam. Afundishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yale ambayo alikuwa hayajui. Haja kijitoto hapa cha kutoka sijui wapi kutudanganya hapa, na watu wakamwamini kweli kweli, wakaingia wazima wazima. Tena ulizwa na fatwa bana, kilivyo kijinga chajibu bwana. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu faaftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Yani watu wakawafanya ndio vichwa vyao, ndio watu wanaowaangalia, watu wajinga kabisa. Yani katika ashratu saa wakaulizwa kwa sababu hawamchi Allah, wakatoa fatwa bila ya ilmu, wakapotea wao na wakawapoteza na wengine. Mfano wao ni huu.
Hamkuwapata nyinyi hao, ilikuwa ni kule kwenye 90s kule. Wengi wenu walikuwa mjazaliwa kule 90s. Hao wanafunzi wengi walikuwa hawako. Watu walikuwa kidanganywa huko. Wallahi alazim, watu walikuwa kidanganywa sana. Alafu yaletwa sujada hiyo, nyuma itamswala. Walikuwa pale. Kisha naam naam Waislamu, la ilaha illa Allah, toa mchango mwenyewe. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, toa mwenyewe mchango. Toa baba. Sasa ukionekana wewe mka basi Muislamu usikubali kuwa nyuma, mwapangishwa line hivi. Mwenye 50 atoa, mwenye 20 atoa. Wana jamaa furahi tu. Nafanya hivi. Kisha ile sujada ya kubebwa hivi pembe nne yatiwa ndani. Ule msikiti waweza kufungwa kwa sababu haujalipa bili ya taa, watu hawatoi. Lakini wanaletwa Sheikh Sharifu, wakaliwa kila kitu. Pa ubakishiwi kitu. Hawa matapeli wasije wakawadanganyeni tena. Matapeli hao. Na wengi katika hao wanaofanya mambo, ukimwambia hebu zungumza lakini usizungumze mchango, hauruhusiwi kuchangisha. Azungumzi huyo. Ushamfunga. Ushamfunga, hawezi kuchangisha. Basi hatazungumza. Wallahu musta'an. Kwa hivyo usijifanye we mtoto wako ni mtoto wa huyu aliyekuwa akimchana binti ya Firaun ama ni sahibu Juraij. Usijifanye we mtoto wako ni yule aliyetajwa katika hao waliotajwa hapa kama Isa alayhi salatu wassalam. Haya yashapita, miujiza yashapita huko nyuma. Wallahu musta'an. Na ni karamati zilizopita huko nyuma. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.